Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Unaweza ukasubscribe hapo kama bado, lakini pia usiache kushare kwa watu wengine na Mungu atakubariki. Siku ya leo nina jambo la muhimu sana nataka niongee na wewe. Nasikitika kwa wale ambao wana tabia ya kuangalia video nusu. Video hii basi usiangalie nusu, hakikisha unamaliza mpaka mwisho wa video hii. Naamini utajifunza vitu vingi sana, vingi sana katika video hii na somo hili la leo. Somo hili nataka niseme kwamba je, Afrika itasimama tena? Je, Afrika itasimama tena? Hilo ndo somo ambalo ninatamani ni share pamoja na wewe siku ya leo. Je, Afrika itasimama tena? Tumekuwa tukiongelea Afrika, tunaiongelea katika namna nyingi sana. Mara nyingine tunajiongelea sisi vibaya kwamba sisi aisee, sisi ni wa hivi hivi. Wakati fulani tunasema sisi Afrika tumelaaniwa, aliyetulani amekufa, aliyetuloga amekufa. Wakati fulani tunasema mchawi wa Afrika ni mzungu, mzungu ametufaa, ametuloga sisi, mzungu ndio anayetusababisha sisi tuwe hivi. Na wengine wanasema mchawi wa Afrika ni Mwafrika mwenyewe. Lakini wengine wameenda mbali sana, wamesema kwamba dini hizi tunazoziabudu, dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo ndio chanzo cha Mwafrika kutojitambua. Waafrika tujitambui kwa sababu tunafuata dini za Kizungu na Kiarabu. Wanasema kabla ya hizi dini Afrika ilikuwa imara sana, kwa baada ya kuja hizi dini basi tunakuwa koloni la wazungu maisha yote. Na wengine wanasema turudi kwenye culture, Afrika irudi kwenye culture, asili mama ya Mwafrika. Tutakaporudi hapo basi tutarudi kuwa Afrika ile bora, Afrika yenye nguvu. Sasa leo kabla sijakwambia Afrika itasimama tena au haitasimama tena, nilitaka tushare kidogo mimi na wewe historia ya Mwafrika kwa sehemu ndogo, alafu tuangalie anguko la Mwafrika, alafu baadaye tuje tuangalie tena, je, atasimama tena Mwafrika? Afrika itasimama tena? Kwa hiyo natamani sasa tuanze kushare history ya Afrika. Tunapoongelea history ya Afrika, tunaanza kuongelea miaka mingi au melania nyingi kabla ya Kristo. Historia ya Afrika haianzi mara baada ya Kristo, inaanza miaka mingi, karne nyingi kabla ya Kristo. Tukianzia miaka kama 4000 hivi kabla ya Kristo, miaka kama 4000 kabla ya Kristo, ambapo mataifa mengi ndio yalianza kujiimarisha hapo, kwa sababu kulikuwa bado hakuna ustaarabu wa mwanadamu. Watu walikuwa wanaishi mapangoni, watu walikuwa wanavaa ngozi, wengine walikuwa hawavai kabisa, walikuwa wanavaa mangozi kwa sababu tu ya baridi, zile theluji na vitu kama hivyo. Walikuwa wanaishi katika maisha ya kama wanyama hivi. Jamii ya kwanza ya watu waliostaarabika ulimwenguni ilikuwa ni jamii ya watu weusi. Jamii ya kwanza kabisa ya watu waliostaarabika walikuwa ni jamii ya watu weusi. Hawa ndo walikuwa jamii ya kwanza kutengeneza silaha. Hii ilikuwa ndo jamii ya kwanza kutengeneza silaha, hasa silaha za chuma. Silaha za chuma zilizotengenezwa na mtu mweusi. Lakini pia kujenga majengo, teknoloji ya kujenga majengo ilikuwa imeanza kwa watu weusi. Hata ule mnara wa Babeli tunaousoma ambao wale watu walisema tufike mpaka kwa Mungu, asilimia kubwa ulisimamiwa na watu weusi. Maandiko yanamtaja Nimrod ndiye aliyesimamia, ingawaje lilikuwa ni kinyume kabisa na agizo la Mungu, lakini ninachokiangalia hapa ni ile akili na teknoloji ya kujenga mnara mrefu kiasi kile. Zamani wakati nasoma maandiko nilikuwa nikiamini kwamba mnara ni kama minara ya Voda, Tigo, Airtel inayokwenda hivi hewani, lakini baadaye kumbe minara ambao unaongelewa pale ni gorofa. Mnara unaoongelewa pale ni gorofa. Sasa just imagine miaka hiyo watu wanajenga gorofa ambalo linafika karibia mawinguni kule na halianguki, mpaka Mungu anasema hawa watu wataifikia hadhima yao nisipofanya jambo.
Sasa walitumia teknoloji gani kujenga hilo jengo? Kwa sababu leo hii watu wanajenga majengo na baada ya miaka 5, 10, 20, 30, 40 yanaanguka. Lakini wale watu ya karne ile hakukuwa na teknoloji, hakukuwa na mananilia haya tunayoyaona masomo haya, waliwezaje? Walikuwa wako na akili kubwa sana kichwani. Umeona? Hata siku nyingine tutakuja kuongelea mnara wa Babeli na mambo mengi ambayo juu ya mnara wa Babeli tutakuja kuyaongelea siku hapa, lakini nataka niongelee tu ile akili ambayo walikuwa nayo hawa watu. Hawa watu weusi walikuwa ni moja kati ya jamii kubwa sana ulimwenguni, ambapo miongoni mwa mataifa makubwa yalikuwa ni Kushi. Kushi ndio watu weusi ambao walikuwa wanakaa Afrika ya Mashariki. Wakushi, ukisikia Wakushi, Wakushi ni watu walikuwa wanaishi Afrika ya Mashariki, ambapo walikuwa wanaishi nchi ya Sudani Kusini pamoja na nchi ya Ethiopia. Kwa hiyo Kushi ni Sudani Kusini na Ethiopia. Hawa ndio mama wa watu weusi. Lakini pia kulikuwa na mataifa mengine hapa Afrika. Kulikuwa kuna taifa linaitwa Putu, kulikuwa kuna taifa linaitwa Kilene. Ukisikia Putu, ukisikia Kilene. Kilene ilikuwa ni sehemu za Libya huko, Libya kule Afrika ya wapi kule. Huko ndo kwa wa Kilene, Waputu ndo walikuwa huko. Sasa ukisoma katika Agano Jipya utakuta mtu mmoja anashurutishwa kumsaidia Yesu kubeba msalaba, anaitwa Simoni Mkirene. Anaposema Simoni Mkirene, Mkirene sio jina la ukoo, ni jina la anakotokea. Anatokea Afrika yule mtu, anatokea Libya. Simoni Mkirene. Kwa hiyo alikuwa Mwafrika kabisa wa kutokea Libya. Kwa hiyo sasa jamii zetu hizi zilikuwa ni jamii kubwa sana kipindi hicho, na ukitaka kujua hii, angalia yale mapyramids ambao walikuwa wanajenga hawa wa Afrika, angalia zile pyramids. Na ujenzi wa pyramids hasa hapa kuna nadharia tofauti. Wapo wanaoamini pyramids zilianza kujengwa Misri, na wapo wengine wanaamini kwamba pyramids zilianza kujengwa Sudani Kusini, kwa sababu pyramids kubwa zaidi zipo Misri, lakini pyramids nyingi zaidi zipo Sudani Kusini. Lakini hii yote ilikuwa inaonyesha jamii za Kiafrika na namna walivyokuwa wanazika mazishi yao ya kimilamila na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo wanazikia wafalme. Kwa pyramids zilikuwa ni kwa ajili ya makaburi ya kifalme. Lakini nataka nikuelekeze kwamba zile pyramids ambazo zimejengwa Misri ni pyramids ambazo mpaka leo hii watu wanajiuliza ni teknoloji gani iliyoweza kutumika kujenga zile pyramids, kwa sababu uzito wa tofali moja ni zaidi ya tani ngapi huko, yani tani zaidi ya matani tofali moja. Na ukisoma kitabu cha Kutoka tunaona hawa mabwana waliwasimamia Wayahudi wakasema hawa watafyatua tofali wenyewe. Kwa ujenzi wa pyramids ule inasadikika zilijengwa wakati Wayahudi wapo Misri, na wale ndo walikuwa wanafanyishwa hizo kazi za kujenga yale mapyramids na vitu kama hivyo, na baadhi ya majengo ya Kimisri. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo Afrika ilivyokuwa. Ilikuwa ni taifa kubwa. Kipindi ambacho njaa inatokea ulimwengu mzima, Ibrahim alikimbilia Misri kupata chakula, kwa sababu Misri walikuwa na tamaduni ya kuweka akiba. Walikuwa wanakwenda na nyakati, yaani wale watu walikuwa wana uwezo wa kusoma majira na nyakati, kwa walikuwa wana namna ya kutunza vyakula. Kwa kipindi njaa inatokea Kanaani kote kule hamna sehemu ya kula, hakuna vyakula, watu Ibrahim alikimbilia Misri. Lakini kipindi cha Isaka pia njaa ilipotokea kubwa sana, akataka kukimbilia Misri, Mungu akamzuia Isaka, usiende Misri. Lakini kipindi cha Yakobo njaa ilipotokea, Yakobo alikwenda Misri na watoto wake, ingawaje Mungu aliitanguliza hekima kupitia Yusufu ambaye alikuwa ni mtoto wa Yakobo, akaenda kule akamsaidia Farao namna ya kutengeneza njia bora zaidi ya kuweka akiba. Kwa nataka nikuonyeshe jinsi Afrika ilivyokuwa, lakini sio hao tu ambao walikimbilia Misri na wakajihifadhi. Kipindi cha Suleiman ambapo Yeroboamu, Suleiman anataka kumuua Yeroboamu baada ya Suleiman kufanya uovu mbele za Mungu, kwa hiyo Mungu akampindua, akatabiri kupinduliwa. Kwa hiyo Suleiman naye akataka kumuua Yeroboamu. Yeroboamu alikimbilia Afrika akahifadhiwa na Farao. Kwa hiyo alipofika Afrika, kwa nini Sulemani hakuweza kumfuata Afrika kwenda kumuua? Kwa sababu Afrika ilikuwa sio sehemu tu ya kuingilia ingilia kimabavu.
Kwa hiyo Yeroboamu alipofika pale, Sulemani aliposikia jamaa akakimbilia Misri, ikabidi awe mpole, kwa sababu atafanya nini juu ya Misri? Misri ni taifa kubwa. Kipindi ambacho Yesu akiwa mdogo, malaika akamwambia Yusufu kwamba huyu mtoto mchukue, mpeleke mkamfiche Misri. Misri ilikuwa ni taifa ambalo Herode asingeweza kuliingia kimabavu kwenda kuua watoto kama alivyofanya kule kwao. Aliua watoto wote chini ya miaka 2, akawaua kikatili sana. Sasa usifikiri kwamba alivyoweza kuua watoto kule Bethlehemu angeweza kwenda Misri na kufanya unyama kama huo. Ilikuwa ni ngumu, ndio maana malaika akamwambia mpeleke mtoto Misri. Misri ilikuwa ni sehemu safi. Lakini pia nataka nikuelezee historia ya Afrika kwa namna nyingine pia. Afrika ndio watu wa kwanza kubuni hizi hesabu za maumbo haya, ma triangle manini, ni Afrika hizi hesabu. Na ukitaka kuona ushahidi, angalia majengo yao, angalia zile pyramids zilivyokuwa zinatengenezwa. Leo ukisimama juu, ukiliangalia ile pyramids, jua litokea upande wowote, kivuli hakishuki chini, jinsi ambavyo watu walikuwa wanaenda kwa vipimo sahihi. Lakini pia ukiangalia hii Afrika, unapoiangalia hii Afrika, karatasi la kwanza kutengenezwa lilikuwa ni Afrika. Wamisri walikuwa wametengeneza karatasi la kwanza, yale zilikuwa zinatengenezwa kwa mtindo wa magombo, magombo yale kupo wanafunga namna hii. Nafikiri unaliona kwenye skrini yako hapo gombo. Kwa hiyo zamani tupo wanaandika namna hiyo, walikuwa wanaandika namna hiyo nyaraka. Kwa Afrika ndio ilikuwa sehemu ya kwanza kabisa kutengeneza. Kwa watu wanaandika kwenye mawe, walikuwa watu wanaandika kwenye miti, watu walikuwa wanaandika kwenye miamba. Kwa Afrika ndio ilikuwa sehemu ya kwanza kutengeneza sehemu ya kuandikia, na miongoni mwa nchi ambazo zilihusika zaidi na kutengeneza herufi kwa ajili ya uandishi, na Misri ilikuwa ni miongoni mwa nchi hizo, ingawaje haikuwa ya kwanza, ilikuwa ni miongoni mwa nchi hizo. Umeona? Kwa Afrika ilikuwa ni taifa kubwa la kiulimwengu na ilikuwa na taifa la kiteknoloji. Teknoloji ilikuwa ni kubwa sana, kwa teknoloji ya kipindi hicho ilikuwa ni kubwa sana, ndio ilikuwa ni sehemu ambapo inazalisha silaha za chuma, yani hizi dhana za chuma imara kuliko mataifa mengine yote, na ilikuwa inauza sehemu mbalimbali kwa hizi vitu vya chuma, kiasi cha kwamba Afrika ikawa na nguvu hadi kiasi cha kutawala Yemen. Kwa Wakushi waliweza kutawala hadi Yemen, Wakushi wakaweza kutawala hadi Misri kwa kipindi fulani. Umeona kwa namna gani walivyokuwa na nguvu, na maandiko yanaongelea wazi kwamba Waafrika ni warefu, lakini wana miili yenye nguvu. Walikuwa watu wana nguvu, lakini hata kichwani walikuwa wako very walikuwa na akili, walikuwa magenius hawa wa Afrika. Umeona? Lakini kama hilo halitoshi, pia kipindi hicho Afrika ndipo kulikuwa na elimu kubwa kuliko elimu zote duniani. Yaani miaka hiyo kabla hata ya Kristo, Afrika ilikuwa ndo taifa lenye elimu kubwa kuliko elimu zote za kiulimwengu, kuliko elimu zote za kiulimwengu. Na nchi ambayo ilikuwa inaongoza kwa elimu ilikuwa ni Misri. Misri ilikuwa na elimu kubwa sana duniani katika swala la elimu, ilikuwa na elimu kubwa sana. Hakukuwa na nchi ambayo inaweza ikamatch na elimu ya Kimisri. Yaani mwanafunzi yote akaenda akajifunza elimu ya Misri, basi anakuwa ni msomi wa ulimwengu wa kipindi hicho. Ilikuwa ni hatari. Ndio maana Mungu akawaruhusu Wayahudi Waisraeli waende Misri, kwa sababu Misri ni sehemu sahihi ya wao kujifunza, ili watakapotoka kule wawe taifa kamili. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya kujifunza wao, ili watakapotoka wawe taifa kamili. Huwezi ukaenda kujifunza kwa mtu ambaye si bora. Kwa Mungu anapowapeleka Misri, kwa sababu Misri ndio taifa kubwa la kiulimwengu, kama ambavyo Mungu aliwapeleka wale Wayahudi kipindi cha miaka 70 Babeli. Kwa kipindi hicho Babeli ndio ilikuwa taifa kubwa la kiulimwengu, akawapeleka kule wakawe watumwa. Lakini kipindi hicho cha miaka hiyo Mungu aliwapeleka Misri kwa sababu hakukuwa na taifa lenye nguvu kubwa ya kielimu kama Misri, lakini hata tu kijeshi na kiuchumi kama Misri. Waliweza kutengeneza barabara kubwa za kupita hawa watu, miundombinu yao ilikuwa imara kubwa. Tunapoiongelea Misri inamaanisha Misri kipindi hicho kulikuwa inashindana na Kushi. Kushi na yenyewe ilikuwa iko juu Afrika Mashariki hii. Umeona? Ilikuwa iko juu. Kwa hiyo elimu ya Misri ya kipindi kile ilikuwa ni kubwa. Ndio maana sasa Mungu akafanya mchakato ili Musa na yeye ajifunze elimu ya Wamisri. Kwa hiyo unaona kiongozi wa kwanza wa taifa la Misri, mtu ambaye anaheshimu, kiongozi wa kwanza wa taifa la Israeli, kiongozi wa kwanza wa taifa la Israeli na nabii ambaye anaheshimika kuliko manabii wote wa Israeli ambaye ni Musa alijifunza Afrika.
Elimu yake anaipata Afrika. Kwa hiyo unaona kabisa kabla ya hili taifa la Kiyahudi, unaona elimu kubwa inapatikana, wameichukua katika taifa la Misri, Afrika. Na Mungu akaruhusu Musa ajifunze kama mtoto wa Farao. Musa alikuwa pale Misri, alikuwa ni prince. Musa alikuwa ni prince. Prince tunasema ni mtoto wa mfalme, kwa sababu yule mtoto wa Farao, binti Farao alimuadapt. Kumwadapti kwa Kiswahili anasema kumwasili, yaani mtoto ambaye unamuokota au unaenda kumchukua kituo cha watoto yatima, unamfanya kama wako na anakuwa ni wa kwako na ana haki sawa kama mtoto wako, na kwenye ulisi anakuwepo. Kwa Musa alikuwa ana uwezo wa kulisi mali za kifarao, ingawaje yeye asingeweza kuwa farao, lakini kwa sababu anatokea kwa princess, umeona, alikuwa anatokea kwa princess binti Farao, asingeweza kuwa farao, yani mfalme kamili, lakini alikuwa anaheshimika as a prince katika taifa la Misri. Kwa hiyo alikuwa anasomeshwa elimu ya juu kabisa ile ya Kimisri, elimu ya juu kabisa ya Kimisri. Ndio maana Musa alikuwa ni mtu mwenye akili sana. Siku moja ambapo Musa anakuja kwa Farao, anamwambia Farao kwamba Bwana amenituma niwatoe hawa. Farao anacheka, anasema tumekufundisha mwenyewe wewe Bwana Mungu, wewe unamjua Mungu, tumekufundisha wenyewe. Akachukua fimbo akapiga ikawa nyoka, akasema huu uchawi umejifunza hapa hapa, ngoja nikuonyeshe. Akaita wakafanya. Kwa sababu gani? Farao alikuwa anaamini kila alichonacho Musa wamejifunza kwao, kwa sababu elimu yao ni kubwa. Umeona? Sasa siko hapa kuitukuza miungu ya Kimisri, niko hapa kuielezea tu Afrika ilivyokuwa kipindi hicho. Umeona? Kwa hiyo sasa baadaye Musa anakuja kuwa kiongozi mkubwa. Nataka nikueleze nchi ya kwanza duniani kuandika kalenda ilikuwa ni Misri, yaani kalenda hii ya siku 365. Watu wa kwanza walikuwa ni Misri miaka 3,000 kabla ya Kristo, miaka 3,000 kabla ya Kristo Wamisri wakagundua kalenda. Na waligundua kalenda kwa namna gani? Kwa kulingana na majira ya hali ya hewa. Kuna kipindi mto Naili ulikuwa unajaa sana, wanafanya shughuli zao, lakini kuna kipindi unakuwa maji yake yako vipi na mvua na nini, wakaanza kuhesabu kupitia hapo, lakini wakawa wanahesabu kutumia nyota. Walikuwa na ufahamu mkubwa sana juu ya masuala ya anga, hawa wanajimu. Kwa hiyo walikuwa wataalamu sana juu ya masuala ya anga. Kwa hiyo wakawa wanafuatilia, wakaja wakagundua kwamba dunia ina siku 365, ambapo ndio hiyo kalenda ikatumiwa na wanadamu wote mpaka leo hii dunia, na ni kalenda ya siku 365, lakini hiyo kalenda iligunduliwa Misri. Kwa hiyo inamaanisha watu walikuwa na elimu kubwa sana hata ya kuchunguza masuala tu ya sayansi. Ndio maana Musa Mungu anamtumia kuandika mambo makubwa ya uumbaji. Mungu asingeweza kumtumia mtu ambaye haelewi chochote juu ya elimu ya masuala ya anga. Musa anaandika katika kitabu cha Mwanzo, Mungu akaumba jua na mwezi ili iwe dalili ya siku, majira na nyakati na nini, vitu vya namna hiyo. Anaongelea katika Mwanzo ngapi pale, ile siku ya nne ambayo Mungu anaumba jua na mwezi. Kwa haya yote anaandika kwa mtu ambaye anauelewa wa masuala ya anga. Ndio maana kwenye kitabu cha Yoshua, Yoshua anasema hivi, jua likasimama. Yoshua anasema jua lilisimama kwa sababu Yoshua hakuwa na uelewa mpana wa masuala ya anga. Anasema jua simama, akaona jua limesimama. Uelewa mpana wa masuala ya anga hana, ila Musa ana uelewa wa masuala ya anga. Kilichosimama pale haikuwa jua, ilikuwa ni dunia. Kwa hiyo siku ile ambayo Yoshua anasimamisha jua, kilichosimama ni dunia, sio jua, kwa sababu jua siku zote liko limetulia, liko limesimama tuli, halitembei, halimove, haliendi popote, ila kinacho move ni dunia inajizungusha kwenye muhimili wake. Tunapata masaa 24, lakini tunapata siku 365 za mwaka. Kwa hiyo pale kwa anaposema jua lisimame, inamaanisha jua limesimama tu, ila kilichosimama ni dunia. Kwa hiyo dunia haikufanya movement yoyote kipindi ambacho Yoshua anapigana. Kwa hiyo kipindi hicho, ile ndio siku ndefu zaidi duniani, kwa maana mchana umekuwa mrefu upande mmoja na usiku umekuwa mrefu upande mwingine. Muda ulisimama kipindi ambacho Yoshua analisimamisha jua. Umeona, kwa kilichosimama ni dunia wala sio jua, lakini anayaandika hayo kwa sababu hakuwa na uelewa mpana na elimu kubwa kama Musa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe hii elimu iliyokuwepo inapatikana hapa Afrika. Kwa hiyo hawa mabwana walikuwepo ni watu ambao kwanza serikali zao zilikuwa zimegawanyika vizuri sana. Umeona? Hiyo ni elimu kubwa ambayo ilikuwa inapatikana na mataifa yalikuwepo ni makubwa sana hapa, kiasi cha kwamba ilifika kipindi Afrika tuweza kutawala nchi kama Yemen.
Kuna kipindi Yemen ilitawaliwa na Wakushi, walitawala huko Yemen. Walikuwa wanafanya biashara wakubwa. Ilifika kipindi hata watu wazungu hawa whites, kwa sababu kipindi hicho dunia ilikuwa inatawaliwa na watu weusi pamoja na watu wa brown. Tunapozungumzia watu wa brown ni hizi asili za Kiarabu, Kiyahudi. Umeona, maana Wayahudi hawakuwa wazungu, walikuwa ni kala hizi za chocolate, brown. Kwa hiyo hawa watu wa Arabu, wazungu pamoja na hawa wa nani Wakaldayo, umeona, hawa ndio walikuwa wanatawala ulimwengu na watu weusi. Watu wazungu kipindi hicho ni jamii ndogo sana, ilikuwa ni jamii ya kawaida sana, ambapo hii jamii ya watu weupe ilianza kuja kuimarika zaidi sana pale alipoibuka Alexander the Great. Na hiyo Alexander the Great ameibuka miaka 200 kabla ya Kristo, miaka 200 hadi 250 kabla ya Kristo ndo inaibuka utawala wa Yunani ambao ndo Wagiriki. Kwa hiyo miaka hiyo yote walikuwa ni mataifa madogo madogo. Kwa hiyo wanakuja kuibuka Wagiriki miaka 200 na ngapi kabla ya Kristo, baadaye wanakuja kuibuka Waroma. Kipindi chochote Afrika ilikuwa ni mataifa makubwa sana katika ulimwengu huu. Sasa ni nini anguko la Afrika? Anguko la Afrika ni nini? Afrika ilianguka wapi? Ilianguka wapi? Naomba kwa leo, naomba niishie hapa. Nimeshare tu kwa sehemu kidogo historia ya Afrika, lakini nimeelezea zaidi kabla ya Kristo, historia ya Afrika kabla ya Kristo, lakini nitakuja kukuelezea sasa Afrika ilianguka wapi. Nitakapokuelezea Afrika ilianguka wapi, nitakuelezea na sababu za kuanguka na ilikuwaje kuwaje, alafu tutakuja kuongea sasa, je, Afrika itainuka tena? Watu wengi wanaamini Afrika ilianguka kipindi cha mkoloni anakuja Afrika. Si kweli. Nitakupa sababu na kipindi halisi ambacho Mwafrika kaanguka. Huwezi ukasema Afrika itainuka kama hujui Afrika iliangukia wapi. Kwa hao wanaharakati wengi wanasema Afrika ilianguka baada ya mkoloni kuja kututawala ndo Afrika ilianguka hapa. Si kweli, Afrika ilikuwa ishaanguka. Yaani Afrika hapo ilikuwa imeshaanguka, haijitambui tena mpaka wanapokuja wazungu. Kwanza hao wakoloni walikuja walitukuta sisi tupo tunatawala, yani zile kingdom za makabila, makabila tribes kingdoms. Wahehe wana ufalme wao, Wahaya wana ufalme wao, Wanyamwezi wana ufalme wao, yani hivyo vifalme viko namna hiyo. Hakukuwa na mataifa makubwa tena kama Kushi. Kwa anguko la Afrika lilikuwa lishakuwa kubwa kabla hata wakoloni kuja. Ndio maana wakoloni wali hawakutumia nguvu sana kuja kututawala kwa sababu tulikuwa tumeshagawanyika. Sasa huwezi ukasema Afrika ilianguka baada ya mkoloni kuja, alafu ukasema Afrika itainuka tena, kwa sababu hujajua ulipoanguka bado hutaweza kusimama. Maandiko yanasema kumbuka ni wapi ulipoanguka. Kwa hiyo ukishakumbuka ni wapi ulipoanguka, ndipo utaanza kufanya namna ya kuinuka. Je, Afrika ilianguka wapi? Tukutane katika kipindi kijacho. Jina langu naitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Kama hujasubscribe channel hii, basi nikutake tu subscribe, share kwa marafiki na watu wengine mbalimbali, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Na kama unatamani kutusapoti kwa mchango wako na sadaka yako, tunafanya hivi, tunaelimisha watu na tunawafundisha watu neno la Mungu kwa usahihi. Basi unaweza ukashiriki pamoja nasi kwa namba zetu hizo hapo, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Tukutane katika kipindi kijacho. Amen.